Kweli kadhaa kuhusu hatima. Uko tayari kwa hizo kweli zinazogovern hatima, eh? Si umeelewa hatima ni nini, eh? Ni yale maisha bora ya viwango ambayo Mungu amekupangia. Lakini mbali ya hayo, hii hatima sasa ina kweli zinazoigovern, principles nyuma ya hatima. Namba moja, hatima inapangwa na Mungu, lakini haiwezi kutimia bila uwajibikaji wa mtu. Naamini ulifaulu sana dictation na imla. Hata kama Mungu amekupangia maisha bora kiasi gani, unapaswa kuwa haitatokea kwa sababu Mungu alishapanga. Watu wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Hezi alipangalo Mungu hakuna sio kufanyaje. Hizo ni kanga, ni maandishi ya kwenye kanga. Kwenye reality Mungu anaweza akapanga na vikapanguliwa. Yaani ukisoma Biblia unagundua kuna uwezekano cha Mungu kikapindishwa. Mimi nakwambia kabisa, ndio maana kila kitu kinahitaji nafasi yako ya kufight. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 20. Maandiko yanazungumza kwa habari ya mtu aliyekuwa amekusudiwa hatima kubwa ya ajabu sana. Mitume wote wa Yesu wale 12 wameheshimiwa mno mpaka wamepewa, kuna milango 12 kwenye ule mji mpya unaitwa Yerusalemu utakaoshukaga duniani. Kwenye hiyo milango kila mlango unaitwa kwa jina moja, Petro, mwingine sijui Bartolomayo, mwingine sijui nani, Mathayo, yani yale majina, Yohana kipenzi cha Yesu, yani kila mlango una jina la mtume mmoja mmoja. Mmoja kati ya watu ambao walipaswa nao jina lao liwepo anaitwa Yuda. Kabisa, naye alitakiwa awepo, lakini kwa maamuzi yake mwenyewe bila kushikiwa na mtu aliamua kudivert hiyo hatima kubwa. Ndio hiyo Matendo moja inavyosema 16 hadi 20. Biblia inasema mnafahamu kwa habari ya ndugu yetu Yuda ambaye Mungu alimkusudia shirika moja na sisi, fungu moja na sisi, lakini akalikosa, ila walishampangia hivyo. Kumbe mtu anaweza akawa amepangiwa aje awe waziri miaka 10 ijayo, ila ukaamua kuwa mzinzi ukafa na ukimwi. Hapo uwezo ukasema ni Mungu, Mungu alimpangia, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwa. Bwana alitoa, yeye akajitoa, jina la Bwana lisikitike. Mungu amekuumba ukiwa complete, binti mzuri, mtulivu, ambaye ukijitunza na ukatembea na kanuni za Mungu utaolewa kwa usahihi na utakuja kuwa na mamlaka ya kuwaelekeza watoto wako kujitunza. Ila ukiamua ukasema ukija chuo lazima uwe na mtu, mbona mimi hata afadhali tunakutana weekend tu kuzini, mbona kuna wengine wanaishi kabisa kinyumba nyumba, mbona mimi sijafika hizo level, mbona mimi najitahidi. Usijali we nenda, we nenda mama. Mama nenda, tutakutana kwenye matokeo. Mbona haina taabu sana kiasi hicho? We songa tu mama. Mwangalie dada mmoja, mwambie we songa tu dada wa watu. Mwambie ajayo anachekesha. Na anasikitisha. Yaani nisikilize, dakika moja ya kuamua vibaya inaweza ikapindisha hatima nzuri ya mtu. Mmoja aliyezalishwa kwa tukio moja la zinaa anatamani muda ungekuwa unarudi nyuma asipokee simu au asijibu ile message ya James. Lakini ndo haiwezekani sasa, ni mzazi mwenza wa James hadi sasa. Unajua kuna vitu vinachekesha lakini vinasikitisha. Yaani kosa moja inaweza likageuza hatima. Mmoja. Roho wa Mungu alikuamsha kuomba ukalala. Roho wa Mungu alikupa msukumo wa kufunga ukafungua. Yaani inatosha kabisa kupindisha kesho yako. Na unagundua kabisa siku nzima ukuwa na njaa kabisa. Na ilitokea matukio ambayo yalikusababisha hata ujara mpaka saa 8 na kufunga hujafunga. Unagundua Roho Mtakatifu ana akili sana. Alikuwa anajua kabisa hii ni siku ya kufunga. Wewe ukalazimisha tu, hata kesho ipo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amepangiwa hatima njema ila akaamua kufanyaje yeye mwenyewe kwa hiari yake? Kuipindisha na kuiharibu. Hatima ya mtu inaweza kuzuiwa au kukatizwa. Na wako watu watatu wanaweza kukatiza hatima ya mtu. Cha kwanza ni shetani. Shetani akipewa nafasi. Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Waefeso 4:27, Efeso 4:27 inasema wala msimpe ibilisi. Shetani ni deadly kuliko Fiston Mayele. Ukimpa nafasi moja, kuna ile watu wanasema impossible hengo. Shetani anaweza akafunga hadi kona. Sinyie huku mnasema unapiga kona watu waunganishe. Shetani anafunga moja kwa moja kutoka kwenye kibendera. Very deadly. Shetani anaweza akapiga goli kutoka kwa kipa akafunga goli lingine. Ndio maana uruhusiwi kumpa nafasi. Kwa mjibu wa hekima ya Mungu, shetani haruhusiwi kupewa, kwa sababu nafasi moja inamtosha shetani kufanya maajabu. Moja. Unajua, kwa mfano kaka wa watu wanakuita ghetto, unasema kwanza nimevaa suruali, nimevaa jeans.
Tena nimevaa mbili hadi anishike anivue ya kwanza ya pili. Hadi umevaa mbili, maana yake huna uhakika na aina ya akili alionayo. Wewe hujaona Mungu ameshakupa akili hadi hapo umejua unadili na takataka. Ndio maana umekuja umejiami kijeshi. Unakwenda kufanya nini kwa mtu ambaye wewe mwenyewe uamini mpaka umemvalia suruali mbili? Mwangalie mdada mmoja, mwambie akili yako inakuwaga wapi kwa mfano? Yaani mpaka umeshavaa suruali mbili na bado unakwenda. Wewe huoni kwamba Mungu ameshakusemesha? Ndio maana ukasema hiyo ni hatari. Au nyewe mnafikiri Mungu kuongea mpaka aazime megaphone mahali? Hatari, hatari, hatari. Huko uendako. Hata hiyo tu kuvaa hiyo suruali ngumu na nini ni ushahidi ya kwamba unaelewa Roho wa Bwana ameshakupatia hinti. Kifuatacho ITV Mizengwe. Usimjaribu shetani. Don't tempt the devil to tempt you. Usimjaribu shetani akujaribu.